Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa TV yetu ya Swalahu TV, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyetupa afya mbalimbali na aliyetupa nguvu katika miili yetu na katika maisha yetu kwa ujumla tunayoyaendesha, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ni'matani maghbunun kathirun minan nas la ya'rifunaha, neema mbili ni hadimu mno na watu waliokuwa wengi sana hizi neema hawazifahamu. Neema ya asiha wal faragha, muda na afya ni vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amevifadhilisha sana. Katika muda wetu huu mfupi biidhnillahi ta'ala al-karim, sawfa natahaddathu hawla al-amana. Katika muda wetu huu mfupi tutazungumzia kunako amana. Ndugu zangu Waislamu, anna al-amanatu anna al-ulamai yaqulun, hakika ya wanazuoni wanasema ya kwamba al-amanatu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ay yuaddiha ila shakhsi al-munasib ila shakhsi al-muayyan. Amana ni wajibu juu ya kila Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume kutekeleza ile amana kwa yule mtu ambaye anayostahili kutekelezewa ile amana. Al-amanatu amrun wasi'a, amana ni jambo lililokuwa likubwa. Wa anna al-ulamai yaqulun, hakika ya wanazuoni wanasema idha atumina, utakapokuwa wewe mwanadamu ni mwenye kuwekezwa amana, ni mwenye kupewa amana, ni mwenye kupewa kitu ambacho mtu amekuamini amekupa kitu, basi ni lazima kile kitu uweze kukitekeleza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la imana liman la amanata lahu, kwamba huyo mwanadamu hatokuwa na imani kwa yule mtu ambaye asiyekuwa na uaminifu. Ikiwa wewe utakosa uaminifu, basi wewe hautokuwa na imani kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, amana ni lazima kwa mwanadamu, ni lazima kwa Muislamu atekeleze amana kwa yule mtu ambaye aliyewekezwa amana. Kuna baadhi ya miongoni mwa watu wamepewa mamlaka wasimamie yale mamlaka waliopewa ni amana. Wataenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kile kitu ulichopewa kukisimamia umekisimamiaje? Unakuja kuwakuta viongozi mbalimbali wanapewa amana, baada ya kuzisimamia zile amana wanakwenda wrong information, wanakwenda kinyume na wanaenda kinyume na jinsi walivyokubaliana. Unakuta mtu akitaka kumwajiri mtu lazima atoe rushwa, akitaka kumpa mtu kazi lazima apitie njia ambazo zisizokuwa za sahihi. Kwa hiyo amana kama amana ni wajibu kwa Muislamu atekeleze amana. Wa anna sheikhu amana, na hakika ya mtu kuwa shekhe ni amana. Waraisu amana, na raisi ni amana. Walwaziratu amana, na mtu akiwa ni waziri anasimamia jambo lolote ni amana. Walmuallimu amana, na mwalimu ni amana, utaulizwa. Watalibu amana, na mwanafunzi ni amana pia vile vile utaulizwa jinsi gani ulivyokuwa ukiitumia school fees ya baba yako mzazi aliyekuwa akikulipia. Na wewe mwalimu unayemfundisha mwanafunzi utaulizwa jinsi gani ulivyokuwa ukitekeleza majukumu yako ya kumfundisha mwanafunzi. Na wewe ambaye unayetuongoza aidha ni katika taasisi mbalimbali au ni katika taasisi za umma, ni lazima utaulizwa amana hii umeichungaje. Ni lazima utaulizwa jinsi gani ulivyokuwa ukiendesha mambo haya. Firauni alayhi laana alianzisha slogan ya Wajumbe wa nyumba kumi. Firauni sistimu hii yeye ndiye aliyeanzisha, wale wajumbe wa nyumba kumi, mabalozi wa nyumba kumi. Firauni alianzisha slogani hii, alikuwa akihesabu nyumba kuanzia 1 mpaka 10. Zilipokuwa zinafikia nyumba 10, basi Firauni alayhi laana Alikuwa anamchagua mmoja katika miongoni mwa wale ambao watakaosimamia nyumba kumi, kwamba yeyote atakayezaliwa katika nyumba hii akiwa ni mtoto wa kiume, basi huyo mtoto ni lazima aletwe mbele yetu aweze kuuliwa. Kiongozi ambaye aliyekuwa mjumbe katika zama zetu hizi, na mwenyewe ataulizwa ujumbe wake umeutekelezaje. Ni amana. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani ya kwamba inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanata ila ahliha. Allah Subhanahu wa Ta'ala yukhbiruna an nuaddi al-amana lil ashkhas alladhin yajibu alayhim an nuaddi al-amanata indahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tutekeleze amana kwa wale watu ambao wanaostahili kutekelezewa amana zao. Aqulu qawli hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.